Katika pita pita zetu tumepita mitaa fulani tukakutana na wadada hapa warembo wanachorana nini piko na mboga mboga nyingi. Tunataka tuulize lile swali letu jamani. Je, wadada jamani, na mimi nataka nishughulikiwe kidogo kwa sababu nachukua kamera hapa kidogo. Dada unachorwa hapa? Ehe, we sasa hivi kwa upande wako wewe na swali mimi nataka nikuulize, hivi ukimkuta dada amevaa nguo fupi au zenye kuonesha au zozote tu ambazo unahisi tunasema si za kiheshima, wewe unamchukulia vipi?
Hana adabu.
Eh? Hana adabu ndo hana adabu au atakuwa mtoto wa mjini?
Hana adabu.
Kwa nini?
Mtoto wa mjini hawi hivyo.
Hebu mtoto wa mjini anakuwa vipi? Wewe unahisi mtoto wa mjini anakuwa yuko vipi? Eti dada wewe unachora hapa. Wewe maoni yako unasemaje?
Kiupande wangu naweza kusema yani hana maadili kiupande fulani, kwa sababu huwezi kumkuta mdada anajiheshimu akavaa nguo zisizo maana zenye kuonyesha, ina maana namaanisha pale amekosa maadili kiupande fulani.
Mpaka ni napenda mtu
Asante kwa maoni yako. Hapa naona msigane maoni yani, pengine na nyinyi mnakuwa mnazipiga sometime muda mmoja mmoja.
Muda mmoja mmoja tunapiga, muda mmoja mmoja
Eh?
Kweli muda mmoja mmoja tunapiga na sie.
tunapiga.
Na kwa hazina tatizo vile muda ule.
Kwa sababu si wengine tunavaa na mabaibui, lakini kuna wengine wanakaa kujiachia kabisa.
Kwa tatizo kijiachia.
Tatizo kujiachia, kwa sababu mtu hatakiwi kujiachia. Unajiachiaje nje uhuni ule?
Hey, yeah. Dada wewe unasemaje kwa upande wako wewe? Huna comment, no comment. Sister nakwambia no comment. Yes, sijui anapenda lakini anaogopa wenzake wote wamekandia. Haya basi, asante sana. Dada vipi wewe?
Yaani mimi naweza nikasema kama ni utovu wa adabu, kwa sababu unapovaa nguo zile ukimpitia mwanaume hatuacha kukuangalia kwanza, inakuwa hujajiheshimu bado. Ukivaa tuseme uvae baibui uvae na shungi, kweli wanaume watakuangalia? Hawezi kukuangalia. Yaani ndo kama hivyo.
Kwa hiyo unatushauri nini sasa dada hapo? Naona uko busy sana. Dada mweupe mweupe. Unawashauri nini wenzio hapo?
Mimi nawashauri ndio waache kuvaa hizo nguo.
Sasa pengine ndo kwao ndo fashion sasa. Anazo nyingi azifanye nini?
Azichome moto, alafu aje muone.
Nyuma kamera Manywele, asanteni sana.